Katika sura ya 5 tumeshapita Suratul Maida, aya ya kwanza Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi waumini simamieni mikataba yenu, makubaliano yenu. Tumekubaliana jambo hili lifanywe hivi, hata kama halimo kwenye kitabu wala sunna, lakini kitabu kinakuelekeza munapokubaliana jambo timizeni ahadi, Mukiahidiana tekelezeni mlichoahidiana. Yote hayo yanakwenda kuulizwa. Kwa hiyo kwa ujumla aya inatutaka tuwe na umakini kwenye masala mapana ya kijamii. Wataku fitnatan, ogopeni fitna. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitna ambayo ikishuka haitowasibu wale wanaokosea peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na eleweni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Shadidul iqab, anasema shekhe, wa hadha waidun shadidun. Hichi kimalizio cha aya ni makamio makali. Ai, anakusudia Allah kutuambia shadidul adhabi liman asahu, Allah ni mkali wa kuadhibu kwa yoyote atakayemwasi. Akenda na masia yatamugharimu kwa kuadhibiwa. Wadhkuru, na kumbukeni enyi watu, idh antum qalilun, pale ambapo mlikuwa nyinyi ni wachache. Nyuma kidogo huko kabla ya hijra, Waislamu walikuwa wachache Maka. Nguvu ya utawala ilikuwa ni kubwa ya makafiri na walidhalilika sana, hawakuwa na uwezo wa kulipiza maudhi wanayofanyiwa. Sasa hivi Allah kishawajalia wako wengi, wanapewa mikakati ya kujilinda. Wengine wanakuwa ni wavivu na hawaridhiki, wanaona kama wanapewa jambo gumu la kuwavunjia starehe zao. Allah akawaambia, wadhkuru, kumbukeni enyi waumini, idha antum qalilun, kumbukeni huku nyuma mlipokuwa nyinyi wachache, mustadhafuna fil ardi, munadhalilishwa katika ardhi ya Allah, hamna uhuru wa kuabudu, hamna uhuru wa kuonyesha hisia zenu, na mlikuwa mnateseka sana. Sasa hivi mshakuwa katika hali mnaambiwa mjilinde, pia mnaona uvivu kujilinda, na adui bado yupo. Kumbukeni mulipokuwa wachache munadhalilishwa katika ardhi, yani udhkuru ni'matallahi alaikum, enyi waumini kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Waktu an kuntum qillatan adhillatan, pale ambapo nyinyi mlikuwa wachache na hamna nguvu, mko dhalili. Tastadhaifukumul kufaru, makafiri walikuwa wanakudhalilisheni, fi ardhi Maka, katika ardhi ya Maka. Na hizi zimekuja Madina. Kumbukeni mlipokuwa Maka mko wachache, hamna nguvu, munadhalilishwa na makafiri wanavyotaka. Fayuftinunakum, walikuwa wanakuteseni, an dinikum, ili muache dini yenu. Ukisikilikana umesilimu yatakukuta ya kukuta. Lengo hiyo dini hatuitaki, achana nayo. Wayunalunakum, na walikuwa wanakufikishieni bil adha, maudhi, wal makruhi, na mambo yasiyopendeza. Kumbukeni huko nyuma hamkuwa na nguvu, mnadhalilishwa, mnateswa, na uwezo wa kulipiza mlikuwa hamna. Sasa hivi mko vingine, msiende na mazoea yale ya zamani. Huko nyuma mlipokuwa wachache na dhaifu, takhafuna an yatakhatafakum nnasu, mulikuwa wakati wote mnaishi kwa simanzi na woga, munaogopa watu kukuvamieni wakakufanyieni mabaya. Kuntum takhafuna almushrikina, mlikuwa mnawaogopa washirikina, an yakhtatifukum, kukukamateni, Wakakutieni nguvuni bilqatli wasalbi, walikuwa wanakuueni, wanakunyang'anyeni mali, walkhatfi, walikuwa wanakupotezeni kwa namna isiyojulikana. Al-akhdhu bisur'ati walkhatfu, maana yake al-akhdhu bisur'ati ni kule kwamba fulani tulikuwa naye masaa machache hapa, lakini haonekani, katoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Ndio hiyo an yakhtatafakumun nasu, watu wanakuchumeni, wanakuibeni, wanakuchukueni kwenye mazingira yasiyojulikana, wakawaacha watu familia zao na majonzi na huzuni. Mlikuwa mnakaa Maka kwa simanzi, woga, hamko huru kuonyesha hisia zenu katika masala ya imani wala kuabudu ibada zenu kwa mujibu wa itikadi na mila yenu mlionayo. Maka mlikuwa hivyo, kumbukeni. Takhafuna an yatakhatafakum nnasu, mulikuwa mnaogopa watu kukunyakueni nyakueni kiholela holela. Faawakum, sasa hivi Allah amekubadilishieni mji, makazi, amekuwekeni hapa Madina, mahala salama kabisa, muko huru kuabudu. Analeta maagizo yake hapa, sasa hivi mnakuwa wazito kuyakubali, eh? Ndio maana uko mwanzo wakaambiwa istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum. Maka mlikuwa mnakaa kwa simanzi, hamna amani. Sasa hivi mmeletwa kwenye mji huu wa amani, mko huru, mnaagizwa mambo mnakataa, mnazembea. Wakati sasa hivi Allah kakubadilishieni hali, hamko kwenye ule mji wa kishirikina wenye vurugu. Faawakum, Allah amekuwekeni kwenye mji salama huu. Jaala lakum ma'wa, amekupeni mahala pa salama pa kukimbilia, Madinatul Munawwara. Tatahasanuna bihi, hapa mko salama, mmejikinga na shari za adui zenu. Tatahasanuna bihi min a'daikum, hapa mpo pahala salama, muna uwezo wa kujikinga na maadui zenu. Wa huwa almadinatul munawwara, mji salama waliowekwa ni Madina. Walipoambiwa wahame wafanye hijra, watoke mahala ambapo hawako huru, wakapewa eneo ambalo watakuwa wako huru kuabudu. Sasa huko walikokuwa huru, yanakuja maagizo sasa, wanakuwa wazito kuyatekeleza. Wakwambia tekelezeni maagizo, yakija tiini kwa usalama wenu wenyewe. Allah amekuwekeni mahala salama hapa, faawakum, amekutunzeni mahala salama. Wa ayyadakum binasrihi, na amekusaidieni kwa nusura yake. Hapa shari muitafute wenyewe, lakini hiyo amani mlionayo nayo inahitaji kulindwa. Mkipewa maagizo ni kwa faida yenu wenyewe, yatasaidia nyinyi kujilinda. Amekutunzeni Allah kwenye mji hapa salama. Wa ayyadakum binasrihi, na amekusaidieni kwa nusura yake, yani aanakum, Allah amekusaidieni. Wa qawakum, amekupeni nguvu yauma Badrin, pale mlipopigana vita ya kwanza, siku ya vita vya Badri, amekupeni nguvu. Sasa hivi mnaonekana ni wenye nguvu. Binasrihi, kwa kule kukupeni nusra kwenye vita vile mkashinda. Binasrihi almuazzar, mmepata ushindi mkubwa kwenye vita vile, umekujengeeni heshima. Na hawa wapinzani wenu watakapokusudia kwenu shari, watakuwa wanajipanga, wanafikiri mara mbili mbili. Ile ni heshima kwenu. Kakupeni nguvu Allah kubwa, hata hazamtumuhu, mpaka mkawashinda kwenye vita vile. Si hilo tu, warazakakum min atayibati, na Allah kwenye mji wenu huu amewaruzuku katika namna nzuri nzuri ya riziki, amekupeni riziki nzuri. Manahakum ghanaimahum, amekumilikisheni Allah ngawira ambazo ni mali za wale maadui zenu. Vita mmeshinda na mali kutoka kwao mmepata, ni halali yenu hiyo, Allah kakuhalalishieni. Manahakum ghanaimahum, Allah amekuhalalishieni, amekupeni ghanima, ngawira zao, halalan tayyiba. Hivyo vitu mkikutana nao kwenye vita, mabaki yanayobaki pale vitani kutokana na mikono ya maadui, Kwenu nyinyi ni halali na ni vitu vizuri, tumieni. Walam takun tahillu li ahadin min qablu, min qabli dhuhuri rasuli sallallahu alayhi wasallam, mali ya mtu kabla ya kushinda mtume vita vile ilikuwa si halali, lakini baada ya vile vita, na kwa sababu wao makafiri ndo wakorofi, ndio wanaowachokonoa watu bila ya kosa, kosa lao ni imani tu, wakaambiwa mkipigana nao mkiwashinda vile walivyokuja navyo kwenye uwanja wa vita ni mali yenu. Kwa hiyo wameruhusiwa na wamehalalishiwa, ni halali na vizuri vitu kama vile.